Jiwe la uchumi liondoke katika maisha yao. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba leo jiwe la uchumi la kwenda kuondoka katika maisha yao? Kwa nini tunajifunza juu ya mawe haya? Naomba uandike na utegee sikio kwa muda mfupi, alafu tutakwenda kuomba. Nilisema leo nitajitahidi kuweza kuombea watu wengi kwa kadri Bwana atakavyotusaidia. Jiwe la uchumi. Nianze kusema maisha yako yameasisiwa rohoni. Maisha yako yameasisiwa rohoni. Unachokiishi sasa au maisha unayoyaishi ni matokeo ya mipango iliyofanywa katika ulimwengu wa roho. Maisha hayaji tu. Kuna watu wanakaa wanafikiri maisha ni kitu kinachotokea tu, na wapo tu wanaishi wanaona ni mambo yanayotokea. Maisha si mambo yanayotokea, bali maisha ni mfumo unaotengenezwa katika ulimwengu wa roho. Nami leo nataka kutengeneza mfumo huo uweze kunyooka katika jina la Yesu Kristo. Wakati namtumikia Mungu niliwahi kusema, nimeanza huduma hii miaka kama 15 iliyopita. Lakini niliwahi kusema kwamba miaka 8 nilifanya makosa. Miaka 8 nilifanya makosa. Kwa kuwa nilifikiri utumishi ni kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida. Lakini baadaye nilipata mafunuo ya kwamba utumishi ni maisha yenye dawa katika ulimwengu wa roho. Dawa zinapatikana rohoni. Na nimewahi kufundisha hapa ya kwamba ulimwengu wa mwili ni uwanja wa kujidai kwa watu walio rohoni. Narudia, ulimwengu wa mwili ni uwanja wa kujidai kwa watu walio rohoni, kwa vitu vilivyo rohoni. Ulimwengu wa mwili ndio ulimwengu wa kudhihirisha visivyoonekana. Hatuwaoni mashetani kwa macho, lakini kupitia watu tunajua huyu ana mashetani. Kama hapangekuwa na huyo mtu, usingejua leo kwamba kuna mapepo. Lakini mtu anapopiga kelele, akapiga yowe, unajua huyu mtu ana mapepo. Kama pasingekuwa na mtu, usingejua pepo la ugonjwa linafananaje. Kwa hiyo mambo ya rohoni yanajivuna huku katika ulimwengu wa mwili. Kwa sisi wenye mwili ndio tunaweza kudhihirisha vitu vinavyotungwa katika ulimwengu wa roho. Ambaye hana mwili hawezi kutambulisha ulimwengu wa roho. Mwenye mwili ndiye anayeweza kutambulisha ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo leo tunaposema tunakwenda kuondoa mawe, mawe hayo lazima yaondoke, alafu ulimwengu wa mwili upokee kuondoka kwa jiwe. Hapo ndipo tutajua ya kwamba huyu mtu jiwe la uchumi limeweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili nizungumze jiwe la uchumi, lazima nieleze mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Maandiko yanaeleza waziwazi ya kwamba Mungu alituumba vyema. Biblia inasema katika Mwanzo, aliumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa, kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu akaumbwa mwanadamu. Aliumbwa ili amdhihirishe Mungu katika dunia hii. Na ukiangalia katika Eden, unakuta kwamba Biblia inasema Adam akaambiwa atawale, amiliki, asimamie vitu katika bustani ile. Mapenzi ya Mungu kwetu yalikuwa ni tuishi maisha ya kumtukuza yeye. Lakini mambo duniani yakabadilika, mambo yakageuzwa, mawe yakaletwa yakawekwa, tukawekewa jiwe linaloitwa jiwe la uchumi. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 5, kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza.
Na nimwambie mpenzi wangu, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari ya shamba lake la mizabibu.
Rudia tena.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani, mahali penye kuzaa sana.
Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake.
Akajenga mnara katikati yake,
Akachimba shinikizo ndani yake.
akachimba shinikizo ndani yake,
Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu,
akatumaini ya kuwa utazaa zabibu,
nao ukazaa zabibu mwitu.
lakini ule mzabibu ukazaa zabibu mwitu. Lakini aliyeulima alitumaini utazaa zabibu nzuri. Nenda kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5.
Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana,
Upumbavu huwekwa mahali pa juu sana,
nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
nao wakwasi wanakaa mahali pa. Rudia tena.
Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
Asante sana. Leo nimesema nitazungumza juu ya jiwe linaloitwa jiwe la uchumi. Na katika jiwe hili nitazungumza juu ya nyota inayoitwa nyota ya mikono. Nyota ya mikono. Sisi wa Pentekoste, wazee wangu pale ni washahidi, hatupendi kusema mambo ya nyota. Hatutaki kabisa kuzungumza mambo ya nyota. Tumewaachia waganga wa kienyeji na watabiri wale wa nyota. Hatupendi kabisa kuzungumza. Lakini nataka kuambia neno nyota limeandikwa mara 105 katika Biblia. Neno nyota mara 105 katika Biblia. Sasa kitu chote ambacho kimeandikwa katika Biblia kinafaa kwa mafundisho. Sema amen. Wangapi wanasema kinafaa kwa mafundisho? Chochote kilichoandikwa katika Biblia chafaa kwa mafundisho. Kwa nyota iliachiwa waganga wa kienyeji, wapiga ramli ndio wanaosema nyota yako, nyota yako. Afu huku kanisani tukajifanya kwamba hakuna hicho kitu nyota, lakini maandiko yanaeleza wazi wazi kwamba kuna kitu kinaitwa nyota. Lakini ngoja nikitafsiri. Nyota ni nini? Nyota ni umahiri aliyowekewa mtu na Mungu. Nyota ni umahiri aliyowekewa mtu na Mungu kwa ajili ya kuwa mlango katika maisha yake. Umahiri aliyowekewa mtu na Mungu kwa ajili ya mlango uliowekewa. Kila mtu ana mlango wake wa kumtoa katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukimtafuta mtu mmoja anaitwa Lionel Messi, umahiri wake umewekwa mguuni. Hapa kwenye mguu wake kuna umahiri. Kupitia magoli anayoyafunga anaishi maisha anayotaka. Kwa kila mtu ana umahiri wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa katika mikono yetu kuna umahiri. Nani anataka leo mikono yake iwe na umahiri wa ajabu sana? Katika mikono yetu kuna umahiri aliyoweka Mungu, na nyota ni umahiri. Biblia inasema Yesu nyota yake ilionekana mashariki ya mbali. Haleluya. Mashariki ya mbali nyota yake ikaonekana mashariki ya mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini makanisa ya kitabu cha Ufunuo yanaeleza juu ya nyota. Nyota ni umahiri wako.
Umahiri ni tendo lisiloonekana, lakini watu wa ulimwengu wa roho wanajua. Nikimtazama Josefu, umahiri wake uko mahali fulani. Kwa malaika na Roho Mtakatifu na wachawi na mashetani hayaangalii katika mwili, yanaangalia katika roho, ya kwamba juu ya mtu kuna nyota. Ile nyota ndio umahiri wake, na ule umahiri wake ndio umebeba maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilifika Bethlehem wiki mbili zilizopita. Ishara ya kwamba hapa Yesu amezaliwa, kuna nyota imechorwa pale katika hori la ng'ombe. Katika vitu vingine hawakuchora, lakini kuna nyota imechorwa. Labda kesho, sijui kama katibu anaweza akakurushia. Nilipiga magoti pale Bethlehem alipozaliwa Yesu, nikashika mkono katika ile nyota mahali Yesu alipozaliwa. Kesho ananiahidi atakuonyesha mahali pale pana nyota. Nyota imewekwa. Kwa nini? Kwa sababu ishara ya kwamba kilichozaliwa ni cha ajabu, nyota yake ndiyo iliyoonekana. Kila mtu ana nyota. Hebu sema nyota. Sema nyota. Nimewahi kufundisha nyota saba azaliwazo nazo mtu. Nyota saba anazozaliwa nazo mtu. Na hizi nyota ndiyo maisha ya mtu, au mahiri saba anazozaliwa nazo mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini leo nataka niseme juu ya umahiri wa mikono, ili ninapokwenda mwishoni nikiomba jiwe liloshika mikono yako liweze kuondoka. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema nimeona baa juu ya nchi, nimeona baa juu ya nchi. Haleluya. Upumbavu umeinuliwa, upumbavu umeinuliwa, lakini wakwasi wameshushwa na kudharauliwa. Ninapozungumza maneno haya nataka unielewe. Mpango wa Mungu katika maisha yako haukuwa hivi tunavyoishi. Bwana alitukusudia mambo makubwa ya ajabu katika maisha yetu, lakini upumbavu ukaja ukashika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo yakageuka. Mimi ninahubiri Injili na Mungu ananitumia katika eneo la deliverance. Nimeona kabisa watu ambao walistahili kuwa maprofesa, lakini maisha yao yako kule chini, hayaonekani. Watu ambao walistahili kuwa marubani, nimewaona wakiendesha mikokoteni. Watu ambao walistahili kuwa madokta, nimeona hata darasa la saba hawakumaliza. Kwa nini? Kwa sababu baa limeingia chini ya nchi. Lakini nataka nikwambie, yapo mamlaka yasiyo ya kawaida ndani ya jina la Yesu Kristo. Nami naiona miaka ambayo nyota yako itakwenda kurejea, na mikono yako itakwenda kubadilika, na baraka zako zitakwenda kurejea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo yanageuzwa. Haleluya. Nasema haleluya. Na adui wa baraka za maisha yetu ni vitu vikuu vitatu. Namba moja, wivu. Namba moja, wivu. Namba mbili, husuda. Namba tatu, chuki. Wivu, husuda, chuki ndio vitu vitatu ambavyo vinaongoza ili mawe hayo yajae katika maisha yako. Nimekuwa nikiauliza mashetani, kwa nini mnamtesa huyu? Kwa nini mmemfunga tumbo? Kwa nini hamtaki afanikiwe? Majibu yao yamekuwa hatutaki tu, hatutaki tu. Wivu, chuki, husuda. Kuna watu wanafikiri unalogwa ukiwa umemkosea mtu. Mimi leo nataka nikuambie, mwema ndiye anayelogwa. Yule mwema ndiye alogwaye. Watafutwa wavuta bangi, wauaji hawalogwi. Unanielewa? Wavuta bangi, wauaji, waasherati, wanaovunja ndoa za watu hawalogwi. Lakini wewe jifanye umwema, unampenda Mungu, unalea watoto wako kwa jasho lako, watoto wako wanafaulu mitihani, Unawafundisha, unawavalisha vizuri, unafanya juhudi, utalogwa. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyekukosea anafanya kazi ya shetani, na yule anayeloga anafanya kazi ya shetani. Lakini yule mwema hafanyi kazi ya shetani. Yule asiye mwema ndiye anafanya kazi ya nani? Ya shetani. Kwa mara nyingi wabaya huendelea, wabaya husonga mbele, lakini wale wema hupata shida. Sasa wasipoelewa msaada wao unatoka wapi, wanatabika na kuteseka na kuteseka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nikueleze kwa nini jiwe la uchumi lipo. Kwa nini jiwe la uchumi lipo? Jiwe la uchumi linatokana kwa sababu kubwa ya ushirikina. Wangapi wamewahi kusikia kwamba watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wabarikiwe? Kwamba kuna kwenda kubarikiwa kwa waganga wa kienyeji. Leo nataka nikuambie ukweli. Baraka hazipo kwa waganga wa kienyeji, ila wale huiba baraka za watu na kuwapa watu. Unasikia? Shetani hana baraka. Hakuna mahali popote tunaposoma kwamba shetani ana baraka, lakini anatambulikana kwamba yeye ni mwivi. Anaiba baraka zako, zinachukuliwa, anapewa mtu mwingine. Nataka niseme hivi, kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji ili biashara yako iwe na wateja au uwe na fedha, wewe ni jiwe kwa wanadamu. Wewe ni jiwe kwa wanadamu. Kama uliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji ili biashara yako iwe na baraka, iinuliwe, wewe ni jiwe. Maana mganga wa kienyeji hana baraka, ila anasababisha baraka za watu zichukuliwe, wewe upewe. Na kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukaambiwa leta kuku, ukaambiwa leta kitu kidogo sio cha thamani, jua ulipewa baraka ya ndugu yako, ulipewa baraka ya ndugu zako. Kama ulienda kwa mganga ukaambiwa toa kitu fulani, au hata ukaambiwa usitoe chochote, au ukaambiwa kitu ambacho mbuzi, kuku, jua ulipewa baraka za ndugu zako. Kwa nini? Kwa sababu mganga anaweza akahamisha baraka yako kwenda kwa ndugu wa damu yako au ukoo wako. Kwa hiyo unakuta mwenzako yeye haendelei, umechukua baraka zake zote, kwa sababu ile damu, baraka husafiri katika damu. Lakini kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukaambiwa mtoe mtoto wako, hapo hukuchukua baraka za ndugu yako, bali ulichukua baraka za watu wenye baraka kubwa duniani. Nisikilize vizuri. Baraka ya mganga wa kienyeji kupitia mnyama, kupitia kuku, ni uliiba baraka za ndugu zako, uliiba baraka za jamii yako. Maana damu inasafirisha baraka. Kama magonjwa yanasafiri kwa damu, hata baraka zinasafiri kwa damu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kifua unakuwa nacho, mtoto unayezaa anaumwa kifua, basi hata baraka na laana vinasafiri kwa njia ile. Lakini kama ulienda ukaua mtu, hapo ndipo umevuka mipaka na unaweza kuchukua baraka ya mtu yoyote duniani. Kwa ukiangalia duniani, watu wote ambao waliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji ukaambiwa toa kitu ambacho si cha thamani, hapo ulikusanya baraka za ndugu zako. Na ndio maana unaweza ukakuta katika boma moja watu wote ni maskini, lakini mtu mmoja yeye ni tajiri, ana uwezo. Kwa nini? Amechukua baraka zote za ndugu zake, zimekuwa kwake. Kwa sababu waganga wa kienyeji hawana baraka, lakini wana uwezo wa kuiba baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jioni ya leo nataka nikuambie, hakuna mikono inayoweza kuzuia Mungu akitaka kurejesha. Bwana ana uwezo wa kurejesha. Haleluya. Hebu sema wachawi. Sema kwa sauti, wachawi. Neno wachawi limeandikwa nalo katika Biblia. Sawa?
Uchawi limeandikwa katika Biblia. Serikali yetu ya Tanzania inanichekesha. Inasema haiamini juu ya uchawi. Haiamini juu ya swala la uchawi. Si swala la kuamini, lipo, halihitaji uamini. Unanielewa eh? Ni kitu kipo, sio cha kuamini. Nasema haiamini juu ya uchawi. Lakini nilienda Baraka kuhubiri kule Lushoto. Tulikuwa wote, nakumbuka. Nilipata neema ya kulala hoteli ambayo wakuu wa serikali wanalala wakifika Lushoto. Inaitwa nini, nimesahau. Nakumbuka dada mmoja wakati ameniita nimuombee, akaniambia hapa wanasiasa wakati wa uchaguzi wanakaa vyumba hivi vinajaa, alafu kila mtu anaagiza mganga wake kutoka huko Kiranga, kutoka huko Fuhizai, kutoka huko wapi, wanakuja hapa kwa siku tatu mbili, kila mtu na uwezo wake anagangwa. Lakini hao hao wakienda wanasema serikali haiamini juu ya uchawi. Nataka nikwambie, Tanzania Ukristo umeingia karne ya 18, karne ya 18. Wenzetu kule Ulaya uliingia karne ya 4 Ukristo. Kwa kabla ya karne ya 18 Tanzania au Afrika ilikuwa ni kuabudu sanamu, ni uchawi, ni vitu visivyofaa, ni mambo ya kishirikina, mambo ya uganga. Lakini karne ya 18 ndio Ukristo ulikuja. Kwa hiyo huku kwetu Afrika huku kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna vitu visivyo vya kawaida. Tunamhitaji Yesu Kristo aweze kuingilia kati katika maisha yetu. Sema amen. Sasa basi, akaniambia wanakaa hapa, wanaaguliwa, wanachanjwa chale, wanapakwa dawa, alafu wanaenda wanakuwa viongozi. Ndivyo ambavyo wanapata madaraka walio nao baadhi yao. Nataka niseme hivi jioni ya leo, tunamhitaji Yesu Tanzania. Tunahitaji nguvu za Bwana katika taifa hili. Tunahitaji Bwana abariki kanisa lake kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Leo nataka niwaombee mbarikiwe. Leo nataka tuliondoe jiwe la uchumi liondoke katika maisha yako. Kama unaamini sema amen. Kwa sababu uchawi hauwezi ukamshinda Yesu Kristo. Maandiko yanasema yeye ni Mungu atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kile kilichosababisha baraka ikaondoka kwenye maisha yako, Mungu anakwenda kurejesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama hapa mbele. Wewe ambaye unaona una muhimu sana, baraka zako zimechukuliwa, nataka niweke matone ya damu ya Yesu kupitia maji yale niweze kuombea. Wewe ambaye unaona hivyo, msije wote, njoni tu wachache. Raka bagenta bashaka baganta rararaboshana. Atulieni kwanza, inatosha. Nikimaliza hawa ndio tutaingia wengine. Raka bashaka baganta. Thank you Jesus. Nyosha mikono juu.
Shama, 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 Elohim Adonai, Shama, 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 oh, Shama,
Yes Lord.
Shama, oh, Elohim, Elohim, Adonai,
Baba,
Shama.
nimetumia tendo hili la imani, nilichota maji haya katika ziwa Galilaya. Maji haya hayana nguvu yoyote, lakini naomba roho yako yaingie ili kuondoa mawe yote ambayo shetani ameweka ya uchumi katika maisha yetu. Naomba damu yako ingie katika maji haya na jiwe hili la uchumi likapate kuondoka. Karabo karashika bagenta, uungu wako na nguvu zako ziweze kuwafikia na kugeuza maisha yao. Ewe maji ya ziwa Galilaya, na kutamkia Yesu akuvae, Yesu akuvae. Na Roho wa Mungu awe juu ya kila mtu ambaye nguvu za Bwana zitashuka juu yake na uzima wa ajabu wa maisha yetu.